Mabula ni meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika. Hii ni bandari ya Kabwe, moja ya bandari tatu ambazo ziko mkoa wa Rukwa, na hii bandari hii iko wilaya ya Nkasi. Bandari ya Kabwe imejengwa tangu mwaka 2018 na kumalizika tangu mwaka 2020. Imejengwa kwa gharama za pesa za Tanzania bilioni 7.4. Ni bandari ambayo imejengwa na mkandarasi anaitwa Sumri Enterprises kwa mkataba wa miezi 24. Bandari ambayo sasa hivi inahudumia zaidi ukanda wa nchi ya DRC Congo, specifically nchi ya bandari ya Moba na Kalemie. Mzigo mkubwa ambao unapakiwa hapa ni vyakula kwa maana food stuff, na vile vile nyingi ni vifaa vya ujenzi pamoja na of course simenti ikiwepo. Bandari hii ina gati au ina jeti na urefu wa mita 124, na jeti hili lina eneo la kupakia mzigo ambao lina upana wa mita 34, na vile vile hili gati ina kina cha mita 6 hapa mbele. Kwa hiyo ni maarufu sana kwa ajili ya kupakia mizigo ya kwenda nchi jirani na vile vile abiria. Kwa upande wa utendaji wa kazi, gati hili linapakiwa kwa mwezi mpaka tani 1200 na vile vile inapakia abiria 400 kwa mwezi. Kwa hiyo ni gati ambayo inaunganisha nchi hii ya Tanzania na Burundi na DRC Congo kwa upande mwingine. Kwa hiyo ni gati ambayo inaendelea of course ina facilities nyingi kama mlivyoona pale, ina shedi au ghala ambalo lina ukubwa wa square mita 200 na uwezo wa kupakia au kuhudumia mpaka tani 250 mpaka 500, 300. Vile vile kuna eneo la abiria kupumzikia, passenger waiting lounge, liko kule juu. Hapa kuna nyumba za wafanyakazi, kuna eneo kubwa la kuhudumia mzigo kama pale mmeona pale sasa hivi wanaandaa eneo la kuweka weighbridge kwa ajili ya kupima mizigo. Kwa hiyo pia hapa tuna wadau wa bandari, tuna watu wa TRA, watu wa uhamiaji, watu wa afya na vile vile tuna askari polisi. Bandari hii ni muhimu sana, muhimu sana katika kuunganisha hizi nchi mbili, I mean hizi nchi za Tanzania na DRC Congo. Na mzigo mwingi kama nilivyosema unakwenda Moba ambako ni karibu, na huku nyuma kidogo tulikuwa na shida ya vibali vya kusafirisha mazao, lakini sasa hivi vibali vile sasa hivi kidogo vinapatikana kirahisi. Kuhusiana na ushirikiano na wenzetu kwa maana jumuiya ya nchi jirani, huwa tunakuwa na vikao, tunafanya vikao na wao hapa, tunashirikiana katika vikao vya wadau wa bandari katika kuangalia changamoto ambazo zilizopo kiutendaji. Tunakaa vikao na wao, tunaangalia changamoto gani tunazitatua. Hiyo ndio kubwa zaidi kwenye ushirikiano na wao.
Kwa majina naitwa Manda Kaputa Silvestre. Mi ni mzaliwa wa Kongo na ni Mkongo. Kwa swala la bandari linatusaidia sana sana na zaidi kwa uharaka wa upakiaji wa mzigo na pia vile vile kwa upakuaji, kwa sababu watu hawasumbuki. Mwanzo tulikuwa tunapakia kwenye gati, watu wanaingia kwenye maji. Sasa hivi watu wanatoka mkavu wanapakia na tunasafiri kwa uharaka. Inatupa uwepesi sana wa kusafirisha. Kama nilivyosema mwanzo tulikuwa tunapakia boti siku mbili, lakini sasa hivi gari inapaki kwenye gati na boti linapaki hapo, mnapakia haraka, siku moja mnakuwa mnaondoka. Na tunawahi kutembea mapema kwa sababu ya kuwahi changamoto za upepo. Changamoto kwa ukweli hatuna changamoto yoyote ndani ya bandari, lakini sema kuna baadhi ya vifaa kama hivyo mnavyoona wanatengeneza mzani pale, kwa sababu ndio ilikuwa inatupa kidogo changamoto kufuatana na unaweza kukawa utofauti wa maelezo kuhusiana na mzigo uzito wake. Hapo mamlaka ya bandari TPA ndio anashughulikia hilo swala, kwa sababu yeye anajua uzito, unapeleka uzito. Kwa mfano simenti inafahamika kilo 50, mnazidisha kwa idadi, mnagawa, mnapata tani. Kiukweli mimi nasafirisha mizigo kwenda Moba, napeleka sana bidhaa ya duka. Mahindi kwa tupeleki Moba, Mchele vile vile hatupeleki, inaenda Kalemie. Mimi nashughulika na mambo ya kiujumla mzigo wa duka.
Tumeamua kuimprove upimaji kwa maana ya kupima gari nzima kama ambavyo tutafanya bandari zingine. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kupima, kujenga weighbridge kwa mna mzani mkubwa ambayo gari nzima inapimwa ikiwa na mzigo ikifika, alafu inakuja mzigo inateremsha. Wakati tunataka kutoka inapita pale kwenye weighbridge inapimwa tena. Kwa hiyo ili kupata net cargo wanachukua ile ambayo iko na mzigo minus ikiwa iko empty. Unapata uzito wa nini wa mzigo ambao sasa unapakiwa. Naona hiyo inakuwa kidogo inarahisisha mahesabu. Kwa hiyo weighbridge inakuwa iko more convenient kwa uharaka, kwa sababu gari ikifika kwanza mzigo hauteremshi kwa chini. Mzigo unafika pale, gari inaingia nzima nzima, inapimwa uzito wake wote, hiyo ni gross. Ikifika huku mzigo ikiteremsha, ikifika pale inapima ile ya kwake yenyewe tena, unapata sasa ile net ambayo sasa ndio mzigo, I mean ndio uzito wa mzigo wenyewe. Kwa huo ndio urahisi wa utumiaji wa hii weighbridge baada ile weighing scale au mzani ambao wenyewe unachukua mzigo unapima pale physically wenyewe mmoja mmoja, ambao kidogo inachukua muda mrefu.
Kwa jina naitwa Ukiwa Edward Rubisha, mzaliwa hapa Kabwe. Tunashukuru kwa mradi wa bandari kuja hapa, tunasafirisha mazao. Changamoto za hapa hususani zipo nyingi. Huyu amezungumzia habari ya usafirishaji wa bidhaa za duka kwenda Kongo, na sisi tunazungumzia biashara ya usafirishaji wa mazao kwenda Kongo. Cha kwanza nataka nizungumzie hususani barabara. Barabara iliyotengeneza ya kuingia bandarini hususani ni mbaya. Juzi juzi gari lilifeli kule, likaja likazunguka, likaja likakwamia huku. Sisi tulikuwa tunaomba TPA waje waangalie mfumo wa kutengeneza barabara nyingine ambayo ilikuwa inatumika zamani kwenye ile gati, gari hilo linaingia huku, linakuja linapakua, likitoka litokee huku juu. Hiyo ni changamoto ya pili. Lakini kiongozi amesema hapa hususani kupima mizani. Sisi tunaosafisha mazao tunapima mizani, tunapima Sumbawanga, tunakuja hapa. Sema pamoja kwamba labda unapopima kule na huku unakuwa ushakadiria kwamba biashara unapopeleka kule ni debe 7, kule tunapakia ni kilo 100 na ni debe 6. Kwa hiyo tunaongezea, kama ulikuwa unapakia 300 utapakia 200 na kidogo kwa kufidia zile tani. Mimi naona kwa hilo halina shida. Swala lingine kama kujenga hapa mzani, sisi tunashukuru serikali inatuletea mzani. Swala la tatu ni vitendea kazi vya bandarini. Hii gati inafanya kazi kubwa, watuletee vitendea kazi vizuri ambavyo watu wafanye kazi vizuri. Kwa mfano vitu vya kunyanyua kontena, kwa sababu hatujui mbeleni hapa kuna kuja nini. Watu wengi wanaitizama bandari ya Kabwe.
Hiyo hoja ya upakiaji kwa kutumia vibarua au wafanyakazi wa kutwa, katika hizi bandari kuna baadhi ya bandari ambazo tuna makubaliano nao ya kutumia vifaa vyetu. Kwa sababu ukitumia vifaa vya TPA kuna gharama zake. Kwa mfano ukitumia foko kuna chaji zake, hiyo inaitwa shore handling. Ukitumia wale vibarua kuna gharama zake, stevedoring, ambazo lazima walipie. Lakini eneo hili waliomba wao kwamba hivyo vyombo vyote wasitumie ili kupunguza gharama. Kwa hiyo hao wenyewe sasa hivi hapa wanalipia tu wayleave kwa maana ya matumizi ya hii gati, na vile vile wanalipia dockage. Kwa hiyo hawachajiwi cha shore handling kwa sababu hawatumii vifaa kwa maana ya mashine forklift au whichever, na vile vile hawatumii watu wetu sisi kwa maana ya wafanyakazi wa kutwa, kwa maana hawalipii stevedoring ambazo zote zile shore handling $5, hiyo stevedoring $3 hawalipii. Kwa walipia tu ile matumizi ya wao wenyewe binafsi. Haya ni makubaliano ambayo wenyewe tuliwauliza, wakasema kwamba wenyewe uwezo hawana. Kigoma pale mzigo mzima kuhudumiwa ni $10, kwa maana kama walipia zile shore handling, walipia stevedoring pamoja na mambo ya wharfage. Lakini hapa hawalipii vyote vile, walipia tu wharfage ambayo ni $3. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kuwapunguzia gharama na kuwafanya shughuli za hapa ziwe affordable kwao. Huu ni mteja mmoja ambaye yeye anafikiria hivyo, lakini wengi ukileta chombo hapa kitakuwa idle, hakitafanya kazi. Sasa sisi hatuwezi tukitoka chombo kikaa hapa idle hakifanyi kazi wakati watu hawakitumii. Ukiwaambia gharama zimeongezeka kwa sababu chombo hiki hapa, tutakwambia chombo hiki achana nacho, sisi tunapakia wenyewe.